Jioni ya leo tumepata mgeni hapa studio za Cleo24 TV. Anaitwa Sinda Samson ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Sirari Chama cha Mapinduzi, halmashauri ya wilaya Tarime. Tutaenda kuzungumzia jinsi gani vijana wanaweza wakatumia fursa hususan tunapoelekea katika chaguzi za serikali za mitaa. Mgeni wetu, karibu studio za Cleo24 TV.
Asante sana.
Sogelea mic kidogo. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Na tumeona leo umefika studio za Cleo24 TV. Mada yetu ya leo tunataka tuzungumzie ni jinsi gani vijana wanaweza kutumia fursa za kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hususan ukizingatia pia tawi lako liko maeneo ya mipakani. Sasa usipohamasisha kundi la vijana kuhakikisha wanajiandikisha ili baadaye waweze kupiga kura, huenda kukawa na changamoto. Karibu sana, ujitambulishe, kama nilivyokutambulisha wewe ni nani, hauzungumzii hili swala, na leo tayari ni mara yako ya kwanza kufika studio za Cleo24 TV. Karibu.
Asante. Mimi kama mimi ni mdau wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Sinda Samson.
Mm. Mm.
Sisi ni watu wa kazi sana wa pale Sirari.
Mm.
Mimi na ningelipenda vijana wengi wapate wahamasike kwa ajili ya kura zinazokuja kwa ajili ya mitaa.
Mm. Mm.
Zamani vijana hususani wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wamelala sana, lakini fursa nyingi sasa hizi ziko ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Sasa ningelipenda mimi vijana wengi wajitokeze, wachukue, wajiandikishe pia, wachukue fomu za kugombea baadhi ya maeneo mbalimbali, vitongoji, vijiji, kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Maana unapokuwa umekaa nyumbani wewe ni mpiga debe. Sasa ni lini sasa utaonekana kama kijana wa Chama cha Mapinduzi?
Tumekuwa tukiona mara nyingi vijana hawajitokezi kwa wingi katika kuwania hizi ngazi za vitongoji. Wengi labda wanataka udiwani, ubunge, lakini ngazi za vitongoji mara nyingi tumeona vijana wengi hawajitokezi. Unadhani ni changamoto ni nini?
Vijana lazima wachangamke kwa sababu fursa zilikuwa hawajajua maana ya fursa.
Mm.
Maana watu wengi sana walikuwa ni darasa la 5 la 7. Sasa hivi pale naona kama katika mji wetu pale tuna wa form 4 wengi, wa form 6 na vyuo.
Mm.
Sasa ajira ni kama hivyo. Sisi kama chama tunapenda sana vijana wasogee, wachukue fomu zao, waangalie nafasi sasa hivi kama mpakani pale kwetu sisi fursa za wenyekiti hizi zinawalipa.
Mm.
Usisubiri kazi za kulipwa kwa mwezi. Wakati unaweza kuwa mwenyekiti pale ukawa diwani ukapata maisha mazuri.
Na, okay, na pia licha ya kuzungumzia vijana kwa maana vijana wajitokeze kwa wingi katika suala zima la kujiandikisha, pia ikiwa ni pamoja na kuchangamkia fursa za uchaguzi kwa maana ya kuwania nafasi mbalimbali, pia lipo kundi la kina mama, na ukizingatia kwa mkoa Mara kumekuwepo na suala zima la mfumo dume, japokuwa sasa hivi unaendelea unapungua kulingana na asasi za kiraia, elimu mbalimbali ambazo zinatolewa, wanawake wanajitokeza, wanagombea. Pia ukiangalia hata kwa mkoa Mara, kwa maana ya halmashauri ya wilaya Tarime, pia wapo madiwani ambao ni wanawake ambao wanamiliki kata, lakini bado mwamko ni mdogo. Wito wako sasa kwa akina mama au kundi la wanawake nao kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi tunapoelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa?
Mimi ningelipenda sana zamani hususani wanawake hawa kina mama walikuwa wanakuwa kama vile wanaogopa, lakini nadhani wameona mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama kabisa, lakini anazunguka kabisa, anatafuta pesa.
Mm.
Sisi wanaume tunamkubali. Sasa na wamama nao lazima tuwakubali, hususani kama kwenye kata yetu ile ya Sirari, naona wamama wamo wengi wanapambana, na sasa hivi tutawapa kipaumbele sana kuwapa nafasi. Sasa kina mama wa Wakurya hawezi sasa kuwa wategemezi, sasa watakiwa sasa nao sisi tuwategemee.
Okay, tukiwa labda tunaelekea mwisho, wewe ni kiongozi kwa maana mwenyekiti wa tawi, kwa maana tawi la Sirari, tutarajie nini huko mbeleni? Utabakia kwenye tawi au na wewe unaweza ukawa ni moja kati ya vijana ambao labda watatangaza nia? Maana tunasikia unasema sema, hilo likoje kwako?
Siku sisi bado muda ukifika utasema.
Okay. Kwa sababu sisi ni waandishi wa habari tumekuwa tukipata za hapa na pale kati ya vijana ambao wanasema na wewe ni kati ya vijana. Okay, kwa kuwa muda hujafika na chama ndo kinaamua, Muda ukifika pia utaweza kukaribia katika studio za Cleo24 TV. Nashukuru sana kwa leo umetufanyia surprise, umetutembelea studio za Cleo24 TV. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, tulikuwa naye Sinda Samson ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Sirari kupitia Chama cha Mapinduzi. Alikuwa anazungumzia ni jinsi gani vijana waweze kujitokeza tunakuelekea chaguzi za mitaa pamoja na kundi la wanawake. Ikiwa tunaelekea mwisho, pia tumeweza kupata mdau mwingine ambaye anaitwa Nyangi Barnaba. Ni mdau wa maendeleo, pia anatokea kata ya Sirari. Tukiwa tunaendelea na mgeni wetu hapa studio za Cleo24 TV kwa maana ya Sinda Samson, naye ameweza kuiwa kwa sababu alikuwa anatufuatilia kupitia hapa na pale, naye ameweza kuingia studio za Cleo24 TV. Anaweza kuzungumzia ni jinsi gani yeye kama kijana au mchango wake kuhakikisha anahamasisha kundi la wanawake na vijana wanaendelea kujitokeza tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Karibu Mr. Barnaba.
Oh, asante sana mtangazaji. Kwanza kama ulivyonitambulisha, naitwa Nyangi Barnabas Mbayo, mimi ni mkazi wa Sirari. Kuelekea uchaguzi mkuu au uchaguzi wa serikali za mitaa, kwanza nianze kutoa hamasa kwa vijana na vile vile kwa makundi ya wanawake, kwa sababu tukienda kwenye mambo ya genders, ndio maana unaangalia hata spika wa bunge leo ni mwanamke, ukiangalia rais wa Jamhuri ya Muungano mwanamke, na wanawake wapo wengi ambao wanaweza. Hata ile kauli ambao walikuwa wanaitumia kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza, hiyo kauli imeisha kupita sasa, kwa sababu wameisha pimwa na imeonekana wanaweza. Lakini hususan kwenda kwa vijana pia, vijana wengi wamekuwa wakirudi nyuma sana, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba hizi nafasi za chini zinaendana na elimu, lakini sio hivyo. Ilikuwa ni mambo ya ambao ni fikra potofu sana, kwa sababu ukiangalia sisi kwa mfano hatujapewa hatuna ile tunasema uongozi wa mitaa. Sisi tuna vitongoji na vijiji, lakini kuna sehemu zingine miji mikubwa hii ina mitaa, lakini ile mitaa unakuta mtu ambaye ana degree ndio ana hold kwenye mtaa, na wengi wanafanya hivyo na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba vijana wengi ambao walikuwa na ile dhana ya kwamba vyeo hivyo vinaendana na elimu, waondoe hiyo ili kusudi tuweze kusaidia jamii.
Okay, lakini tunavyoangalia na hususan nyie mpo karibu na nchi jirani ya Kenya kwa maana ya mpakani, tumekuwa tukiona kundi la vijana wanatumika isivyo. Wewe kama kijana, nini wito wako kwa vijana kuhakikisha wanatumika vyema na wasitumiwa na viongozi ambao wanataka labda kwa maslahi yao wanatumika vibaya? Wakati mwingine unapata shida, changamoto zao, na familia ndio inakuja kupata changamoto.
Yeah, of course hiyo pia ni wazo ambalo au ni swala ambalo lilikuwepo kwamba vijana wengi wanatumika kisiasa sana, na hili swala limekuwa ni wingu kubwa linaloumiza vijana wengi, kwa sababu mtu anapokuwa anataka kitu fulani, aidha ubunge, aidha udiwani au hata uwenyekiti, anakutumia wewe kijana, lakini akishapata ile nafasi wanaoipata basi anakusahau. Kwa hiyo ili akukumbuke atakuja tena muda wa siasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, natoa wito sana kwa vijana wasitumike kisiasa, bali watumike kuleta maendeleo kwenye jamii.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, huyu anaitwa Barnaba. Naye alikuwa anazungumzia fursa za vijana tunapoelekea chaguzi za serikali za mitaa, na pia tulikuwa naye Sinda Samson, naye pia ameweza kuzungumzia jinsi gani wanawake waweze kujitokeza kuhakikisha wanawania nafasi za uongozi mbalimbali pamoja na vijana. Pia Mr. Barnaba ameweza kusisitiza vijana kwamba wasitumike, hususan tunapoelekea kwenye chaguzi za mitaa, na ni kuhakikisha kila mtu anajitokeza mwenye nafasi, muda utakapofika aweze kujitokeza kuhakikisha vijana wanachangamkia fursa. Ulikuwa nami naitwa Frank Cleophas, endelea kufuatilia Cleo24 TV. Asante.